Unamuelewa? Sasa unamuelewa?
Oa.
Tucheke na kidogo.
Jojo, Jojo, naghadhibika. Jojo, Jojo.
Ah, kwema.
Wewe mzima?
Mzima, sijui wewe.
Safi, poa poa.
Uko poa?
Vipi, mbona jibu langu hutaki kunipa, shida iko wapi?
Na wewe Kangeta una haraka. Mbona usijali bwana, jibu lako nitakupa.
Sawa, najua utanipa, lakini sasa imechukua muda gani? Wewe imekuwa muda mrefu hivi.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Ila kuna kitu nataka nifanyie Kangeta.
Gani hizo uniambie bwana.
Hivi mkaka mmoja anaitwa Brian unamfahamu?
Brian. Inaonekana una furaha. Unayowaza ni ya kweli? Oh. Basi nafurahi kusikia hivyo. Natumaini nimetimiza haja ya moyo wako.
Kweli.
Ni kweli. Brian, saizi unafurahi?
Blai, huyu mtoto wa mtaani mtaani mwenye mambo mambo yake ya kijinga kijinga wanamuita anajiita Jojo.
Huyo huyo.
Sio si mtoto mdogo tu.
Huyo Brian. Naomba umteke. Kitu chochote unachohitaji nitakupa. Lakini naomba umteke. Mpe mateso makali sana. Ila usimuue.
Sikia sasa. Hilo swala la kumteka, unaonaje labda tumalize kabisa?
Hapana. Mimi sitaki mumuue. Nachohitaji mimi mumteke, mumpe mateso makali sana. Sijui utakuwa na nani, sijui peke yako, sijui utakuwa na marafiki zako, lakini nachohitaji mumteke.
Eti mpenzi wangu, umeona saizi tunaishi wote, maisha ni mazuri, furaha yako imerejea. Mi mwenyewe nafurahi kukuona una furaha kama hivyo mpenzi wangu.
Nikwambie tu kitu kimoja. Mimi niko kwenye furaha kwa sababu ile ndoto sasa hivi ndo naishi. Kwa lazima nifurahi. Ila naomba kitu kimoja.
Ukimaliza kazi yangu, unachokitaka nitakupa, wala hata usiwazi. Hilo tu, usiwe na shaka.
Basi sawa, haina shida.
Okay, poa.
Kwa hiyo tunaanza hiyo kazi leo au kesho?
Ni wewe utakavyoona, lakini mimi nataka kazi yangu ikamilike.
Basi haina shida. Jioni nitaifanya hii kazi. Sawa?
Haya, poa.
Haina shida.
Bye.
Natamani siku moja tuende kwa mama.
Brian, unanitania bwana. Yaani unataka unipeleke kwa mamako? Unadhani mama atakubali kweli?
Kwa nini asikubali? Unajua mama atakuwa anakukumbuka.
Bwana, hebu acha utani wako. Mama ananikumbuka wapi?
Nimesahau.
Basi ngoja nikuandalie chochote kitu mpenzi wangu, si unajua tena njia ya saizi.
Sawa.
Haya.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya Bwana.
Ndoli.
Haleluya.
Ndoli. Wewe mwanangu ushaanza na masuala yako. Wewe hapa tukikaa maskani muda wote tunatumia nyimbo za kuomboleza. Hizo ni nyimbo za mazishi.
Eh? Na maana kuna nyimbo za mazishi hapa.
Sasa kumbe unafanya nini hapo?
Ah. Haleluya. Sawa.
Hizo nyimbo za mazishi. Sasa sikia. Kuna msanii mmoja hivi nampendaga kweli mwenzi yule. Anapiga leve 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 leve. Ah, sauti bezi. Anamwita nani yule?
Estukizi bebe. Alafu wewe zombi. Haujui napataga hizo.
Ah, wewe muongo. Wewe muongo, wewe atakuwa Chidi Benz.
Eh, umo umo.
Eh?
Ndio.
Sasa leo kuna kazi imetiki. Ile kazi yetu imetiki. Tunatakiwa tukaifanye? Tukaifanye. Unaelewa? Mnamo saa 7 kamili tuingie kazini baba. Tuna muda mwingi hatujapata kazi.
Ngoja kwanza. Kuna kazi na kazi. Kazi hiyo ina gani ambayo unasemea wewe?
Sasa si masuala zetu hizi, ukipata kazi fanya kazi, ukiacha kazi kazi, kupata kazi kama huna kazi. Mapiano zimeingiliwa leo.
Eleni
Yaani hapa. Yaani sio poa. Hiyo wanangu sio poa nakwambia. Yaani poa. Kumbe ndo nakuaga hivi.
Unamuelewa?
Hizo unamuelewa?
Poa.
Tucheke na kizazi vidi.
Tucheke tucheke ndugu yangu. Sasa nyinyi mnacheka nini?
Eh?
Nyinyi mnacheka nini?
Ni mwendelezo tu ambao wewe unacheka sisi tunacheka.
Wewe unasikia nini?
Yaani sifurahi mimi mwenye raha niliyopata raha eh. Mnacheka nini? Nyinyi mnacheka nini? Mimi ndo inabidi nifurahi maana yake ilikuwa maana nikigeuka huku naambia mtoto geuka huku, nikiwa jamani kumbe ndo nakuaga hivi. Yaani hapa tu. Mimi mwenzenu hapa tu.
Huyu jamaa kalala na demu.
Anakuwa Angel huyo.
Angel? Angel.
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 Angel nani? Tatizo lenu mna haraka, mnataka kujua ukweli, kumbe mjui lolote. So Angel mtoto fulani, mtoto mweupe. Mtoto kaenda hewani, mtoto kama mtoto ukimwangalia kama
Alafu anaposema mimi kama
Yaani nilikuwa
Wewe mtu wa Mungu wewe.
Haleluya, haleluya.
Oya, sikia. Namwahi nyumbani.
Eh?
Namwahi nyumbani. Ya namwahi nyumbani. Wewe najua kwa ushambenga wako utakuja.
Mimi lazima nije kutafuta kujua ukweli wa tatizo.
Wewe bwana Jojo.
Jojo. Jojo.
Ah, wewe. Huyu anatuchuza. Wewe Jojo.
Wewe Jojo tangulia.
Mimi nikajua angesema Angel. Eti sasa mtoto mweupe, sio kaburudika.
Ah, wewe unaweza wewe mbombo ngafu babu.
Anatupiga huyu.
Katuona sisi kama mafala sijui.
Na tumemsikiliza tukampa ufala wetu.
Lazima tukaona kama wajinga tunacheka naye yani.
Ndio, ndio.
Jojo na mademu wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Odi. Odi. Viatu hivi. Si mwanamke. Odi.
Karibu.
Ah, asante kwema.
Kwema.
Kukuvamia nyumba huko. Si nitakuwa nimekosea chumba au nyumba? Maana nakuvamia vamia huku unawezekana tukaingia vyumba vya watu tukaitwa wezi.
Shemeji, mimi nimekuja na shida sana kuzungumza na wewe.
Naam shemeji yangu. Zungumza shemeji yangu, usiwe na wasiwasi.
Dhima kubwa ya mimi kuhitaji kuzungumza na wewe ni kuhusu Sancho. Kiukweli shemeji, Sancho amebadilika sana kwa kiasi kikubwa mno. Yaani Sancho simuelewi. Mara ananiambia hanitaki, tuachane, anaongea vitu vya ajabu ajabu, simuelewi yani kiufupi.
Pole sana shemeji yangu. Pole sana tena sana. Hayo yanayokukuta wewe shemeji yangu, hata mimi yananikuta. Sancho kageuka kuwa mbogo. Ndio maana hata ulivyoanza kuniambia hizi taarifa zinanishtua sana, kwa sababu mimi ananikuta mara kwa mara kupitia Sancho. Na sielewi kitu gani kimemkuta rafiki yangu, kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nilikuwa namtegemea katika maisha yangu, lakini sasa hivi hata kama nikikutana naye hana kwa ana mimi na jawa na hofu kwa atanifanya kitu gani. Shemeji yangu, pole sana.
Kuna shida gani kwani shemeji kati yako na Sancho?
Hivi Brian anakaa chumba hiki?
Anakaa humu ndio.
Brian, dem, Jojo, dem. Yupo namkuta?
Hapana. Aliniaga naenda kijiweni mara moja, ila bado hajarudi.
Sawa, shukrani. Mimi bwana ni rafiki yake. Nimekuja kumuona ndugu yangu, lakini nakuta mazingira kidogo sintofahamu. Acha tu nikuache dadangu eh.
Sawa.
Aha, basi haina shida. Nilikuja kwa niaba yake.
Karibu.
Ah, asante.
Shemeji, mimi sijui chochote. Nikisema nimekoruzana chochote, hapana. Lakini rafiki yangu kabadilika tu. Sielewi kwa nini.
Pole shemeji, lakini kiukweli kama yamefikia hapo ina maana shida ipo kubwa sana. Ila shemeji, nadhani wewe unajua kwamba mimi na Sancho tumebakiza muda mchache sana ndoa yetu ipite.
Najua hilo.
Kwa mimi nakuomba shemeji, ukipata muda naomba ujaribu kuzungumza naye ili angalau aache basi ili jambo letu la ndoa lipite tu, afu mengine yataendelea. Yaani mimi sura yangu hata sijui nitaiweka wapi shemeji.
Nitajitahidi kufanya hivyo shemeji yangu.
Mimi nitashukuru shemeji.
Tutajitahidi.
Basi shemeji, mimi naomba nikupe pole kwa kuchukua muda wako na niseme nashukuru sana. Mimi naomba niende, tutaonana siku nyingine.
Bila samani. Nashukuru tuko pamoja. Wala usihofu.
Aya shemeji, asante.
Allahu Akbar.
Finali jana. Yaani hapa ndugu yangu unaponiona hapa. Kuna jambo nataka nikusurprise.
We.
Yaani jana nimefanya shughuli nzito. Nilikuwa na pisi kali.
Umefanya jambo gani?
Akasema leo niingie kwa hivi, nijaribu ndugu yangu, wewe unapita pitaje? Ala. Na mpira ili
Huo mpira kweli kweli. Na mpira huo umejitahidi kuucheza dakika 90 mpaka ibaki chelema hivyo.
Hamna.
Wewe ni mtu wa Mungu, muda wote haleluya, muda wote unatoa neno. Leo unatembea na kichelema ndugu yangu. Ai.
Wewe usinicheke haraka haraka hivyo. Mimi nataka nijikoshe tu, si unajua tena. Tuachane naye
Sasa sikia ndugu yangu. Sisi hapa makontena kuna jambo linakaribia kutufika. Hapa nimekuja na jambo. Tunapoelekea sasa hivi tunaelekea kuadhirika, tunaelekea kuumbuka, tunaelekea kupata aibu pia makontena hii.
Yaani kumbuka kivipi?
Ndugu yangu usichokijua, huu muda huu unachokisemea sasa hivi, nimetoka kwa Blai rafiki yako.
Ujojo?
Jojo huyo.
Ala.
Iwe isiwe, tujue kabisa sasa hivi Blai Jojo amebadilika. Blai.
Yaani nikabadilika, mwili umepungua, kabadilika ule uso au ndevu zile nyuma, mimi nataka mimi niweke ujuju au zimepotea au inakuwa kwa vipi?
Ana si bora angebadilika kwamba Ramadhani vipi kajibadilisha kwa kidogo nzuri. Nimetoka kwake hivi ninavyokuambia.
Nimefika pale nikajua labda nimekosea chumba kwa sababu vyumba vilikuwa vingi. Kugonga chumba nasikia karibu, anatoka bidada piskali mkali hatari, mzuri kapanda kwa hewa mweupe.
Hebu ngoja kwanza. Unajua wewe unaenda hivi kama simitilela. Yaani dai huyu Jojo ndani kwake kuna pisikali.
Nikasema ah, jamani nitakuwa nimekosea chumba. Namuulizia Blai, Blai ndio chumba chake hiki hapa, wala hujakosea, ametoka. Kaenda kijiweni. Nikasema mtume, tumeadhirika.
Ah, kaitolea wapi hiyo?
Najua basi. Ndio maana nikaja kuwahi huku ili tuweze kulizuia jambo, hata atakapokuja Blai hapa asipate cha kuzungumza, tujue namna kujitetea ndugu yangu, maana shakuwa balaa.
Kama ni kweli alikuwa na huyu pisikali. Ile bwezo tulomfanyia hapa ile. Hey! Tunakwambia wewe Jojo wewe. Wewe una lolote. Wewe ni Amadi Kipwisu. Kwa hali hiyo akija basi tukamtiani.
Kiroja hicho. Tena kiroja kweli kweli. Lakini mimi ninachokiona yule bwana ni Jojo kweli.
Ah, basi bwana Kipe. Kwa namna ulivyoonyeshea hiyo hali, kiukweli huyu bwana mkubwa kwa tumemkosea. Na kama ataingia hapa, mimi na sasa makofi tunahusika, sio kwa ule mwili. Yaani nakaa nafikiria ule mwili namna gani nataka kublock. Yaani kublock ni kitu kake. Nafikiria.
Sasa bora kublock. Kinachostahili hapa akija ubwana. Walau hata umtolee neno. Umuombee pengine na mapepo wewe.
Na Mungu. Sema nalo umenena.
Umenena eh?
Hapo umenena.
Unachokinena kizuri sana.
Mimi tena ndo umenena.
Wewe hapo ndugu yangu.
Wewe si umenena?
Habari yako?
Salama.
Kwema. Mbona mapema sana vipi?
Nimekuja kukuona.
Asante.
Tukae basi tuongee.
Unajua nilikuwa mimi natoka mara moja. Kwa hiyo tutakaa tu muda mwingine.
Mimi sika tuongee sasa hivi, njoo ndani.
Hebu naomba unisikilize. Mimi natoka. Alafu mimi sasa sina muda wa tuongee.
Mbona sikuelewi Brian? Kuna shida gani? Na mbona unakuwa hivyo? Tunaongea tu, ni jambo dogo.
Angel. Unaona kwa sio muelewa? Ya unataka niongee nini? Nini niongee yani mpaka ukajua kwamba mimi namaanisha? Haujawahi kuona upande wangu wa pili, si ndio?
Hebu acha masiala bwana.
Wewe. Wewe. Naomba tu.
Ondoka basi, mbona unielewi? Nikiingia ndani nikitoka nisikukuta. Ndani.